Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, leo tupo katika zafa hii kubwa ya Almadrasatun Najah. Haya maulidi ni maulidi ya funga mwaka, ni maulidi ambayo yamehudhuriwa na watu wengi kweli kweli, na hivi leo tunaye mzee wetu maarufu. Kwanza mzee wangu, leo nakuja na challenge. Nitakupa fursa ueleze zafa leo, kisha mwisho nimekuandalia zawadi nono kweli kweli, ambayo nitakuuliza swali, ukinijibu basi nakupatia zawadi kweli. Unasemaje mzee wangu? Upo tayari kwanza kupokea zawadi?
Niko tayari.
Aya basi mzee, leo unapata fursa, kamera yetu ya Daarul Arqam Online TV imekumulika. Sasa kutokana na zafa ya leo, vipi wewe umeionaje binafsi, umeionaje zafa ya leo?
Zafa ya leo imenifurahisha sana, imehudumisha watu wote kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni zafa nzuri sana.
Jitambulishe kwanza, unatoka wapi?
Mimi naitwa Abdi Isa Simbula, mwisho anaita Jangala.
Unatokea wapi?
Natokea Masjid Swafa.
Mbona kama safari moja nimeshawahi kukuona kwenye mitandao ya kijamii, ni wewe kweli? Niona trend katika mitandao ya kijamii.
Ni mimi nilishiriki.
Ulishiriki nini?
Mwezi iliyopita hiyo.
Ulishiriki. Sasa mzee wangu, leo katika zafa hii mimi nimekuja na challenge, kuna zawadi nimekuandalia. Swali langu la leo nauliza, ngoja kutolee kabisa. Ngoja nikuulize swali na kutolea na zawadi na kulamba pesa hapa hapa. Hii pesa utaenda kunywa gahawa. Au unasemaje mzee?
Sawa.
Swali la dini lakini. Haya. Swali letu la leo linasema Bi Aisha radhiallahu anha, unamfahamu? Alikuwa ni mke wa Mtume.
Bi Aisha.
Alikuwa ni mke wa Mtume. Sasa swali la leo linasema Bi Aisha alifariki mwaka gani? Bi Aisha, ondoke na pesa kwenye kahawa. Bi Aisha
Sina uhakika huyo bwana.
Bana mzee unaniangusha bana. Unaniangusha, mimi nimekuamini bana.
Sina uhakika, ningesema lakini sasa mpaka upate zile nahau ambapo zinazokueleza.
Hahitaji nahau wala sarfa wala balagha wala mantiki wala usuli.
Ni kama vile Mtume Nabii Isa, yuko jamaa mmoja alikuwa anakwenda kumsalimia Nabii Isa nyumbani kwake. Akaenda mpaka kwa Nabii Isa. Fika kwa Nabii Isa, Nabii Isa akaanza kumcheka. Unanicheka kwa vile nimekaribia kufa. Wiki moja akasema, "Hey, sasa ulikotoka ulikuwa na nini?" Akasema nilikuwa na mkate. Uko wapi? Akasema nimekutana na bibi kizee nikampa huo mkate. Kwa hiyo rudi nyumbani, Mungu akakuzidishia umri miaka 50.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuondoke na zawadi yetu au tutafute mwingine?
Basi. Tafuta mwingine.
Tutafute mwingine. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa barakatuh.
Jitambulishe kwanza, unaitwa nani? Na leo tumekuja na challenge mzee wangu, nitakuuliza swali ukinijibu na kupatia zawadi hii hapa ya kahawa. Bismillah. Jitambulishe jepesi tu, halina shida. Jitambulishe kwanza.
Mimi Zuberi Hamisi.
Unaitwa nani?
Zuberi Hamisi.
Unatokea wapi?
Hebi.
Hebi. Swali letu la leo linasema Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alifariki akiwa na umri wa miaka mingapi?
Sifahamu hapo.
Bana mzee wangu mimi nimkuamini bana.
Kweli kabisa.
Bana jaribu kidogo bana.
Hamna. Hamna.
Zafa ipo mubashara bana.
Siwezi baba, siwezi. Siwezi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usikwema.
Salama.
Ndio bi, swali letu la leo linasema Bibi Aisha radhiallahu anha, mke wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alifariki akiwa na umri wa miaka mingapi? Zawadi tunayo hapa ya kahawa kabisa.
Kwa kweli sina uhakika. Sina uhakika.
La ilaha illallah. Muda unazidi kwenda mzee wangu, hilo jepesi tu bana.
Ila Mtume amefariki akiwa na miaka 63, lakini mke wake sina uhakika.
La ilaha. Kwa hiyo tuondoke na hii zawadi, ama tafute mtu mwingine. La ilaha illallah. Tunakushukuru sana. Basi tuende tutafute mtu mmoja wa mwisho ambaye ataondoka na zawadi hii. Mulika hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Mzee wangu kwanza jitambulishe, unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi naitwa Shah Athman kutoka Busi.
Unaitwa?
Shah Athman kutoka Busi.
Bwana, swali tumekuja na challenge leo katika zafa hii ya kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha ndani ya jiji letu la Dodoma, na tumekuja na challenge ya zawadi ndogo tu ambayo thamani yake ni kidogo kweli kweli. Swali letu la leo linasema Bi Aisha radhiallahu anha alifariki akiwa na umri wa miaka mingapi na ni tarehe ngapi?
Hapo hakuna kabisa
Bana mzee bana.
Kweli kabisa, hapo hakuna kabisa. Lazima niseme
Bana, hii itaondoka.
hivi, ni lazima niseme ule ukweli wa Mungu.
Lazima ni
Sasa mzee upo tayari utaondoke na zawadi? Sogea kameramani, sogea mbele. Kameramani sogea mbele. Kameramani sogea mbele. Sasa kameramani sogea mbele.
Swali hilo siko tayari. Swali hilo hamna.
Bana, jepesi bana dogo hili.
Vigumu hili.
Unasema?
Nasema hivi, angalia wale wa sasa hivi uzee huu tumesahau.
La ilaha illallah. Sasa mpenzi mtazamaji, tukiwa katika zafa hii tumepata kuulizana maswali na wazee baadhi hapa katika zafa hii ya kumsifu Nabii Muhammad, na haya ni mapenzi tu bana. Basi nakupa fursa mzee wangu, una lipi la kuwahusia Waislamu katika siku ya leo? Basi una lipi la kuwahusia Waislamu?
inshallah.
Unahusia nini Waislamu? Unawahusia nini?
Waislamu itabidi Waislamu wakazane kufundisha vijana, na sasa hivi vijana ni watoro, itabidi wafuatiliwe na wazazi wao kwa ajili ya kukamilisha nini swala la Mungu na Mtume. Kwa sababu kusoma ndio watajua Uislamu kwije, na kama bado hawajasoma basi watakuwa vijana ni wanazora mitaani tu, wanaona kazi eh? Sasa wakisoma, lakini pamoja na kusoma serikali itabidi itusaidie. Kwa sababu gani? Kama sisi kule kijijini kule vitabu unakuta shida, unaona madrasa yenyewe shida, unaona katika ile michango ya kuchangia, unajua masuala ya wapi vijijini inakuwa na kazi. Tunaomba serikali, kama mimi hapa niko sehemu ya wapi ya Busi, wilaya ya Kondoa, tarafa ya Pae, mkoa wa Dodoma. Lakini sasa pamoja na hivyo, nyumbani kule kuna matatizo sana, unakuta katika michango sasa hivi kama unajua wazee na nini kuipata hiyo mali, na huku mna nini, mna ajira, itabidi mtusaidie tujenge la ukana nini madrasa, vijana ile wapata nini, wapata kuelewa, hata wakati wanapokana wazazi wao wajielewe na waheshimu nani wazazi wao. Lakini vijana wa sasa hivi unakuta ndio hivyo hivyo, madrasa hakuna, na inabidi na walimu sio wanafundisha, lakini pamoja na kufundisha walimu, wazazi ni kitu ambacho kwamba ile ada, unaona. Lakini huku mna ruzuku ya kuwasaidia wale walimu ili wapate nini nguvu ya kufanyaje, wa kufundisha vijana wetu. Naona tayari inatosha.
Mzee wangu, wewe unaona kaa sehemu gani?
Mimi nakaa sehemu ya Mwalanje. Kule kwetu shida kubwa ni hasa vijana, kama alivyosema mzee wangu hapa. Vijana wadogo wameingia mitaani wanakunywa pombe sana. Lakini vioni hawapo. Lakini nani wa kutusaidia? Serikali yenyewe ndio hivyo hawafuatilii vijana. Utakuta vijana wadogo tu wa miaka 10, 15 wako mitaani wanaangalia mavideo haya, mamipira haya, lakini ukienda darasani vijana ni wachache sana ambao wanasoma. Sasa tunaomba msaada sasa, sijui upatikane hata kwenye serikali, kwa sababu hata vilevi hivi sasa hivi vimeingia kila kwenye maduka haya kawaida. Utakuta watu wanauza soda na mapombe humo humo. Kwa hiyo vijana wanaingia mle wanakunywa pombe, hatuelewani na vijana kabisa. Sasa serikali labda ichukue mkondo wake sasa kwenye vilevi hivi, itengeneze mpango maalum wa kunywa kama ni hilo pombe, kwa sababu wenyewe wanasema hili pombe kwenye serikali huko liko vizuri, wanaipata mapato na lakini linatuharibia watoto. Sasa watengeneze mfumo maalum, kama ni kuwawekea sasa mkataba kunywa usiku usiku. Kama ni vijana wadhibitiwe wasiingie mle mwenye kwenye, yani ijulikane sasa wapi kwenye duka la pombe na wapi kwenye duka la soda, kwa sababu soda na pombe sasa hivi zinachanganywa pamoja.
Nakushukuru sana.
Mimi nadhani niishie hapo.
Nashukuru.